Assalamu alaikum, naitwa Saidi. Karibu katika chaneli yetu ya Jifunze Kodi kwa Kiswahili. Katika video ya leo tutajifunza formatting katika HTML. Formatting ni ule muonekano wa maandishi katika ukurasa wa website. Muonekano huu unatumika kuelezea maandishi pamoja na maana yake. Pia hufanya maandishi hayo yaweze kusomeka na kueleweka kwa urahisi. Hivyo basi, HTML imebeba elementi nyingi, elementi ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya formatting. Elementi hizo ni pamoja na bold, strong, italic na nyinginezo. Sasa tuangalie moja baada ya moja maana yake pamoja na jinsi zinavyofanya kazi. Tukianza na element ya mwanzo ambayo inafanya kazi ya formatting ni element ya bold. Ili kuifahamu tuandike paragraph kama kawaida hivi, paragraph. Baadaye ndani ya paragraph tutaandika maneno HTML kwa Kiswahili. Neno Kiswahili tunalitia katika bold. Tuandika bold B, nafunga hivi, katikati tunaweka Kiswahili. Tupo pamoja, Kiswahili. Sasa tukienda katika browser kufanya browsing, tutaona vipi, tutaona au kipi kitaonekana hapo. Tunaona neno Kiswahili limekuwa tofauti na maneno mengine yaliyopo katika paragrafu hii. Neno hili limekuwa bold, manake limekuwa zito. Hivyo ndivyo jinsi inavyofanya kazi element ya bold kuonesha formatting katika ukurasa wa website. Hivyo ndivyo ambavyo inaonesha. Tukija katika element nyingine ambayo inafanya kazi ya formatting, tukiandika pia paragraph tukaweka hivi, halafu neno HTML, HTML, HTML kwa neno Kiswahili tutaandika katika element nyingine ambayo pia inafanya kazi ya formatting. Element hiyo ni strong. Kwa hiyo hapa tutaandika strong, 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 tutafunga katikati ya neno ya tag hii au element ya strong tutaandika neno letu Kiswahili, Kiswahili. Tukienda katika browser tuone kunatokea nini. Tukirefresh inakuja. Pia hii inafanya kazi ya kuyafanya maandishi yaonekane katika hali ya kuwa mazito au yamekuwa bold. Tumefahamiana eh? Lakini je, kuna tofauti gani kati ya bold na strong? Kati ya bold na strong kuna tofauti gani? Bold kazi yake inaleta tu maandishi yakiwa katika hali ya uzito au yamekozeshwa. Hakuna tena maana nyingine ambayo imetumika au imekusudiwa zaidi katika element hii. Lakini tunapotumia element ya strong, maana yake maandishi hayo yatakuja katika hali ya kukozewa, yaliyoko strong, yaliyoko mazito, lakini pia yana maana nyingine ambayo maneno hayo yatakayotokea katika sehemu hiyo ya kubrowse ambayo ni ukurasa wa website, maneno hayo yatakuwa na msisitizo maalum. Sijui kama tumefahamiana. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo inatofautiana kati ya bold na strong. Tukija katika element nyingine ambayo inafanya kazi katika formatting ni element ya italic. Kama kawaida nayo tutaandika paragraph hivyo, alafu ndani yake tutaandika maneno yetu yale yale HTML kwa neno Kiswahili tutalifungulia i, tag ya i ndani yake tutaliandika Kiswahili. Hii kazi yake ni kuyafanya haya maneno, hili neno Kiswahili lililoandikwa katika katikati ya tag ya I au italic, maneno hayo yalale au neno hilo lilale. Tuone katika browser, mfano hapa, tukirefresh page yetu tutaona maandishi haya hapa yamelala. Hivyo ndivyo ambavyo inafanya kazi hii element ya italic. Lakini element nyingine ambayo inafanya kazi ya formatting ni element ya mark. Kama kawaida tuandike paragraph, paragraph hapo ndani yake tutaandika HTML kwa Kiswahili. Kama kawaida tutaandika katika element ya mark hapa inaandikwa hivi mark. Tukifunga hapa ndani yake tuandike neno Kiswahili, Kiswahili. Tukienda katika ukurasa wetu kurefresh page, tutaona jinsi maandishi yatakavyotokea. Yatatokea yakiwa yamehighlightiwa, maanake kumewekwa kivuli nyuma. Hayo hapo, unaona neno Kiswahili limewekewa highlight hii hapa rangi ya njano. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo inafanya kazi element hii ya mark. Element nyingine ambayo inafanya kazi ya formatting ni element ya delete. Tukiandika kama kawaida paragraph hapa, halafu ndani yake tukaandika neno letu HTML kwa Kiswahili, kwa Kiswahili, au sio? Ndani yake tukatia haya maneno tukayaweka katika element ya delete. Hapa inaandikwa hivi del, ukifunga hapa inakuwa hivyo. Tunachukua ya maneno tutakata hapa na kuyatia katikati ya del au delete. Sasa hapa tukaenda tukirefresh page, manake haya maandishi haya yatakuwa yamekatwa, manake yamefutwa kama hivi. Hivi ndio jinsi yanavyoonekana. Umeona maandishi yamewekewa mstari wa kuonyesha kwamba haya maandishi yamekatwa. Kwa leo tuishie hapo na kusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti katika chaneli yetu ili tuweze kuwafikia wengi ambao wanahitaji kupata mafundisho kama haya kwa kutumia lugha yetu ya Kiswahili. Asante sana, tuonane katika video inayofuata. Bye.